Hassan Bakuti, yeye ni meneja habari na mawasiliano wa Vital'O ya Burundi. Mara baada ya mchezo kutamatika, napata nafasi ya kuzungumza naye. Bila shaka mwananchi, ulipata nafasi ya kusikia kile ambacho alikuwa akizungumza kabla ya mchezo huu, kwa maana ya namna ambavyo alitumia kupromote mechi hii. Kaka, habari yako? Pole kwa matokeo ya leo.
Mimi aweze naambia pole piko macho ya marudio.
Okay.
Mimi nampiga 5-4. Wende muulize Vita Club. Amewahi kupiga timu ya Burundi 5. Mechi ya marudio ikasawazisha.
Bana, mbona kama hukomi?
Bwana, huyu tumempa jina jipya.
Mimi
Huyu anaitwa Masaurakoze Mkorabwire.
Hiyo ikimaanisha nini?
Sasa tumemzoea kama Masau. Kila siku unapigwa mpaka 8, wewe
Masaubire.
sasa
bado umo tu.
Bado hukomi.
mimi na swali moja.
Sikiliza, asema atashinda magoli 5.
Unapenda nijiuzuru? Ukiitika najiuzuru.
Utoa ahadi. Shida ni ahadi.
Okay. Sawa, najiuzuru narudi nyumbani.
Sawa, tunataka turudi nyumbani mapema kabisa.
Sawa.
Umekuwa na kikao pia na mwalimu Miguel Gamondi pale.
Ameniandikia bana, ameomba, amesema kwamba naombeni nipeni wiki moja.
Ya kuendelea.
Kaandika hapa.
Soma.
Okay.
Bwana, hongera Young Africa.
Nimejiuzuru.
Njoo bwana.
Hongera Young Africans.
Give me one week.
1 week.
Tawatoa 5-0 Mkapa.
Nitawatoa 5-0 kwa Mkapa.
Hapa pamekuwa joto na wachezaji wangu wakingariki chipukizi, lakini one week kocha wetu atakosoa.
Hapa joto.
Kamati yetu imemaliza kuleta video analytics kutoka Spain.
Video analyst amefika.
5 Mkapa.
Atakuja kuanalyze video hii. Niambie umezungumza nini na Master Miguel Gamondi?
Master Miguel Gamondi ameniambia kama anajua.
Umekubali kwanza ni master.
Ameniambia eti okay, ni secret venye tumeongea. Tumeongea mambo.
Unawaambia nini wananchi, mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza kwenye mchezo ambao Vital'O yupo nyumbani?
Kwanza nawapa hongera sana Young Africans kwa mechi ya awali, lakini nawaahidi mechi ya marudio tunaenda kukosoa. Tumeona makosa yetu, fundi wetu Paris atakosoa, iko na experience, na nawaahidi kwamba Mkapa mbele ya milioni ya wafanzi wa Yanga nitawatoa 5-0.
Mashabiki.
Hivi naita video analyst atatumika na kocha wangu na staff tupate hiyo bao 5.
Okay.
Na tena mimi naahidi cha kingine, nimeshaona kwenye Yanga wanakomaa, ndio nitafanya kazi. Kwanza ile penalty haikuwa penalty. Ile walichangia.
Lakini ulisema waliokuwa na pressure wasije uwanjani. Vipi kama wewe ndio una pressure leo?
Nimepiga selfie nao wakanipenda sana, lakini tena nawaahidi mechi ya marudio. Ndio maana wazungu hawakufanya mechi moja, wanasema mechi ya kwanza na ya marudio. Mimi nakwambia kwamba mechi ya kufuata wataona mambo mazuri.
Bana, tukutane kwa Mkapa. Bana, huyu ni meneja habari na mawasiliano wa Vital'O akisema bado hajakoma, bado anatamani kuendelea kuona kikosi chake kikifanya vizuri dhidi ya Young Africans. Hongera kwa performance nzuri ambayo wameonyesha wachezaji wetu kwa kile ambacho tuliwaita washabiki kuja kwenye mchezo wa leo na wameweza kuitika.
Na wametoka mbali, kutoka Tanzania mpaka Burundi. Wametoka mbali na safari imeambiwa inaanza usiku huu. Kurudi Dar es Salaam.
Kurudi Tanzania.
Kubwa tuwapongeze sana kwanza mashabiki wote wa Young Africans ambao wamejitokeza kwa wingi hapa Azam Complex kuja kuiunga mkono timu yao. Ni mwendelezo wa mashabiki wanachama Young Africans kuweka nguvu na hamasa kwa timu yao msimu huu. Leo tumefanya vizuri hapa na kama nilivyowaambia wanachama wetu, leo ni mechi ya kufuzu. Alafu mechi inayokuja ni mechi ambayo tunakwenda kufanya ufunguzi sasa wa Champions League. Tayari shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeshatoa baraka zote kwamba Yanga tuandae opening ceremony ya michuano hii. Lakini flavor nyingine ambayo imeongezeka kwa mchezo wa marudiano ni hizi pesa za Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumegundua kuna watu kama zinawaumauma hivi roho. Sasa tuziwahi mapema. Leo tumechukua 20 players wameondoka hapa, wameambiana twende tukatafute hela nyingi zaidi kabla hatujaanza kuwa wengi huku, si tukombe hela yote ya benki kuu. Kwa mechi inayokuja pia wana Yanga wajue kabisa wanakuja kwa ajili ya kuchukua hela za Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo tumechukua milioni 20 hapa, lakini tunaondoka hatuna furaha. Tunaamini Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia hamasa ya goli la mama aliandaa mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mechi inayokuja wana Yanga kwenye comment wanatuambia tunataka tupanguse shilingi ngapi? Yaani watuambie wao, mimi nitakuwa napeleka ujumbe kwa wachezaji. Bwana wana Yanga tumekubaliana kwamba tutakapokuja kwa Mkapa Jumamosi tugawane bukubuku. Kwa hiyo maana yake inakuwa milioni ngapi hiyo shaka? Tutagawana, tutapiga hesabu, tutagawana. Kwa hiyo watafutie magoli yetu, Tupate bubuku zetu afu waendelee na hela zao.
Waendelee na
Kwa hiyo itakuwa mechi ambayo ina hamasa kubwa na ninaamini Young Africa watakwenda kuperform sana kwenye mchezo huo.
Tumemaliza kuhusu goli la mama, tunamshukuru Mama Samia kwa kile ambacho anaonyesha kwa mpira wetu. Clatous Chota Chama goli la kwanza siku ya leo, ameutaka mpira kweli kweli. Mwalimu Gamondi amesema Chama leo na kuanzisha na ameonyesha kitu katika mchezo wa leo.
Sisi tuna quality ya kutosha kwenye timu yetu. Tuna quality ya kutosha kwa sababu ukitaka kujua Yanga inatisha, angalia muda Yanga inafanya sabu. Ndio unajua kwamba Yanga inatisha. Muda ambako mwalimu anamuinua Profesa mpira, anamuinua Pacome Zouzoua, alafu anatoa Clatous Chama. Sio kama unaelewa, mwalimu anamtoa Mudathir, anaingia Duke Abuya. Yaani hapo inakuonyesha kwamba Yanga kuna daraja ambao tuko nao na tunatisha kuliko wachezaji ambao wangeweza kwenda kuwa mastaa kwenye timu nyingine, wako wote kwenye kosti ya Young Africans na wanabadilishana nafasi. Timu yetu ni kubwa sana, wanachama, mashabiki waongeze dua, waongeze kuisalia timu yao. Insha Allah tunayo timu sisi ya kufanya vizuri msimu huu kwenye Champions League.
Strike Force, Dube anafunga, Mzize anafunga.
Dube kama nilivyokuambia, Dube sio mkaanga chipsi.
Dube anaweka, Mzize anaweka.
Dube sio mkaanga chipsi. Chance ya kwanza lazima akuweke. Yaani Dube ipo hivyo. Yaani akiingia chance yake ya kwanza lazima apeleke ujumbe. Sio kama kwa chance yake ya kwanza Dube lazima akutandike. Anachokifanya leo. Hiyo ndio quality ya striker mkubwa ambaye anakwenda kupunguza nguvu ya mpinzani. Akija mpinzani na hamasa hamasa hivi ukimtandika mapema unamkata kabisa. Ndio kazi anayofanya Prince Dube, na amekuwa akiifanya kwa ubora mkubwa sana, na sisi wana Yanga tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu amwepushe na majeruhi msimu huu. Tuna mengi ya kufurahi kutoka kwake.
Master Miguel Gamondi, mastermind wa kwenye mechi hizi kubwa za michuano ya kimataifa. Tunashuhudia vitu ambavyo anavifanya. Dennis Nkane anarudi kama right back, anaonesha yake, lakini Mudathir tunashuhudia rotation ambayo Mwalimu Gamondi anaifanya. Unawaza kama anavyowaza Gamondi?
Hapana, sijafika ndugu. Huyu master huyu master anawaza vitu vikatili kweli kweli, anawaza vitu vikubwa. Na ukiangalia timu ambavyo ameirotate leo kidogo, ukiangalia substitution zake, ameingia Mzize ameweka, unaelewa ni mwalimu ambaye anaona kwamba nikifanya kitu fulani naweza kusoma mchezo, akija fulani napata matokeo mazuri. Mimi naendelea kusisitiza pale pale, sisi timu ya kufanya vizuri Afrika tuko nayo kabisa kabisa, wala hamna mwana Yanga mwenye shaka na hilo. Kubwa ni sisi wana Yanga sasa kusukuma timu yetu. Mwana tulivyokuja kwa wingi leo Jumamosi, tunatakiwa tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani tuionyeshe Afrika kwenye hatua hizi iko timu inaitwa Yanga na ina mashabiki bora kweli kweli ambao wanaweza kuisukuma timu yao. Inawezekana Alwatan, sisi tukafanya sherehe ya uzinduzi wa Champions League na Afrika yote ikashangaa hawa Yanga wana kiburi gani? Na hiyo itakuwa message tosha kwa wachezaji kwamba msimu huu tunataka kufanya vizuri. Tumeanza kuwasupport kutokea mechi hii kujaza uwanja. Tunataka mkatulipe sisi kwenda kufanya mbali zaidi.
Mimi nikutakia kila la heri, nikushukuru.
Asante sana bwana.
Bana meneja habari na mawasiliano.
Leo muwe around Kuna vitu vizuri baadaye, muwe around.
Tu around leo. Aha, tusiende nyumbani. Tumepata ruhusa kutoka kwa meneja wetu na habari na mawasiliano ALLY Kamwe, tuwe around. Yanga haina jambo dogo. Leo tunaenda kwenda kushabikia ushindi wapi? Mwananchi, tuambie na wewe utakuwa wapi tuje kuburudika pamoja. Mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Bye bye.